Ni matumaini yangu upo mzima na buheri wa afya popote ulipo mpenzi mtazamaji. Hujambo na karibu katika chumba chetu cha habari cha Rosa TV, nyumbani kwa habari za kisasa. Langu jina ni Rosa Karen. Mzee wa miaka 70 alizuiliwa na polisi kwa lengo la kumnajizi mtoto wa miaka 12 chini ya saa 24 zilizopita huko kaunti ya Vihiga. Hii ni baada ya mtoto huyo kutoroka nyumbani kwao eneo la Hamisi, kaunti ya Vihiga, hadi katika makao ya watoto ya Kakamega kukwepa dhulma za kimapenzi anayodai kutendewa na mshukiwa ambaye ni jirani yao.
Ndugu wangu pastor alinipigia simu ya kwamba wakati alikuwa anaregesha watoto shule, ilikuwa wakati wa kuregesha shule wenye walikuwa katika shelter pale. Hasa wakati alikuwa anaregesha shule ndio akakutana na hii vituko ya kwamba mtoto alikataa ya kwamba wesi akabaki pale, sababu alijua kila ambayo inatendekea. Sasa pastor akajaribu kuuliza, ndio akaeleza pastor kwamba anadhulumiwa na mzee wa miaka 70.
Vilevile baadhi ya wakazi wa eneo hilo walisema kuwa kesi za dhulma zimekuwa zikifanyika sana katika kaunti hiyo, hivyo wanairai serikali kuingilia kati ili kutatua suala hilo.
Defilement katika Vihiga County imekuwa juu sana, iko juu. Ni kesi kidogo tu ambazo zinafika police station na zinafika kotini, lakini nyingi zinaishia mashinani. Watu wanakaa wanasema mambo ishie nyumbani, na mtoto amedhulumiwa, wanalipa pesa alafu wananyamaza.
Aidha, Duncan Omondi ambaye ni msimamizi wa Great Shelter Kakamega alilaani vikali tendo la dhulma kati ya mtoto yeyote yule, awe msichana ama kijana.
Dhulma dhidi ya watoto, awe ni kijana awe ni msichana, haistahili kamwe katika jamii. Manake unapoficha mambo kama hayo yanazidi kuenea katika eneo lingine na yanasambaratisha maisha ya yule mtoto. Mtoto huyu mdogo alitoroka nyumbani kwa sababu ya makali ya mzee ambapo
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina budi bali kulikunja jamvi langu la habari hadi wakati mwingine. Kwa heri.
Ndugu wangu pastor alinipigia simu ya kwamba wakati alikuwa anaregesha watoto shule, ilikuwa wakati wa kuregesha shule wenye walikuwa katika shelter pale. Hasa wakati alikuwa anaregesha shule ndio akakutana na hii vituko ya kwamba mtoto alikataa ya kwamba wesi akabaki pale, sababu alijua kila ambayo inatendekea. Sasa pastor akajaribu kuuliza, ndio akaeleza pastor kwamba anadhulumiwa na mzee wa miaka 70.
Defilement katika Vihiga County imekuwa juu sana, iko juu. Ni kesi kidogo tu ambazo zinafika police station na zinafika kotini, lakini nyingi zinaishia mashinani. Watu wanakaa wanasema mambo ishie nyumbani, na mtoto amedhulumiwa, wanalipa pesa alafu wananyamaza.
Dhulma dhidi ya watoto, awe ni kijana awe ni msichana, haistahili kamwe katika jamii. Manake unapoficha mambo kama hayo yanazidi kuenea katika eneo lingine na yanasambaratisha maisha ya yule mtoto. Mtoto huyu mdogo alitoroka nyumbani kwa sababu ya makali ya mzee ambapo ali